Yesu akasema mkiwa na nini?
Na imani.
Mkiwa na nini? If you have faith, mkiwa na nini?
Na imani.
Na imani. Mtaambia hata mlima ng'oka we. Wakati Yesu alikuwa amekausha mti hapo. Kwa hivyo kitu ambacho Mungu ama Kristo anaangalia imani. Imani ni nini? Imani ni kukubali. Kule kukubaliana na Yesu kwa yale ambayo amesema, moyo wako unakubali ya kwamba ni ukweli. Hiyo ndio kitu Mungu anaangalia. Mtu ambaye unaamini Mungu, naamini Mungu lakini lazima nijitetee. Naamini Mungu lakini Mungu husaidia wanaojisaidia. Sasa ukiwa mtu ambaye unaamini, unasema unaamini Mungu na wewe pia unajisaidia venye unajisaidia, wewe Mungu anakutema kwa sababu unavyoamini Mungu, you must believe God 100%. Imagine anaitwa Mungu, amekuumba wewe, ni nguvu za namna gani? Sasa Mungu anataka ukubaliane na yeye kwa kila jambo 100%. Asilimia mia moja. Ukubaliane. Sisi tunasema kwamba amini Mungu. In short tunasema kubaliana na nini? Na Mungu venye amesema nitakuponya magonjwa yako yote. Unakubali hiyo? Yesu amesema kwamba wanaoniamini watakuwa na uzima wa milele. Wewe unakubaliana na yeye? Yesu anasema kwamba anayeniamini amesamehewa dhambi. Je, wewe unakubaliana na Yesu kwamba umesamehewa dhambi? Ukiwa na imani ndani ya Yesu Kristo, yale yote ambayo unataka yatafanyika kwa sababu umekubaliana na yeye. Kuwa na imani si kusema tu nimesema, hapana, ni kukubali. Gloria. Unaona hiyo neno ni very powerful. Anakubaliana, yani yeye ameamini, amekubali. Kuamini ni kukubali. Mtu ambaye hajaamini hawezi kubali. Lakini yule ambaye ameamini anakubali. Praise God. Mkristo hodari lazima awe na imani ndani ya Kristo Yesu. Tena si imani kwa watu, imani ndani ya Yesu. Yesu anasema nini kuhusu hii hali yangu? Yesu anasema nini kuhusu hii shida ambayo inanipitia? Yesu anasema nini mwaka kesho? Yesu anasema nini juu ya magonjwa yanayonisumbua? Unakubaliana na Bwana, sema Bwana umesema nikikuamini mimi ninapona. Na wewe kwa hakika God comes and manifests his healing in your life. Sasa watu wanakosa baraka za Mungu kwa sababu ya kutokuamini. Ukisema toa fungu la kumi utabarikiwa, unasema hapana. Kabla nitoe fungu la kumi, wacha ninunue ng'ombe kwanza, ng'ombe nipe maziwa. Sasa maziwa ndio sasa hiyo maziwa Mungu ndio atakuletea pesa mingi. Sasa unaona venye una confuse Mungu. Hello? Hallelujah.
Amen.
Unaona message unanisikia leo? Leo ndio Biblia injili nyampeni. Mungu amesema ukipata 100 leta 10. Unasema Mungu, hata hii 10 ni mingi, wacha nikule tu yote. Nikuulize, hiyo baraka ya Mungu utapata? Nauliza tu. Lazima nijibu. Mungu amesema leta kwa 100 leta 10. Lakini unaona ya Mungu 10 ndio mingi kuliko 90. Hapo kuna hiyo hesabu inaingia kweli. Sasa Mungu akiona anasema okay, Mungu ananyamaza. Sasa you will never experience the goodness of God. Sasa hivi nawaambia hapo kwamba toeni pesa tununue plot. Si mwingine anasema kwamba mimi nikuje town ati huyo pastor aseme tununue plot. Baadaye kununua yangu ninunue plot ati ya Mungu. So you see, hutapata. Lakini ukisema Mungu nimesikia kama vile kina Barnabas, kuna jamaa anaitwa Barnabas na wengine walivyosikia neno la Mungu na wakaona mitume wakaenda kuuza viwanja, wakaleta, wakaweka chini. Imagine yule anaenda kuuza kiwanja iko CBD hapo yenye nauzwa milioni 400 na analeta anaweka chini ya miguu. Yaani mimi naona hivyo. Wanaleta manoti wanaweka chini ya miguu ya mitume, wanasema mitume tumieni venye mnataka. Hiyo ni nini? Ni imani.
Lakini wewe ukiwa mbukuzu kama mimi nasema kwamba town si kukuja kusaidia watu town. Mwingine ananiambia juzi, mimi nyinyi wachungaji mnapenda kuitisha sadaka. Wewe unafikiri hiyo ka spirit kenye kanaongea ndani yake ni ka spirit kanatoka wapi? Sasa ni ka spirit kazuri. Hata mkinyamaza mmesikia. Ka spirit kanako kuongelesha wakati ambapo Mungu anatarajia wewe ufanye jambo kwa sababu namwamini. Hiyo ndiyo inaitwa kutokuwa na imani. Wewe unajua Mungu huwa anahukumu watu aje? Mungu huwa hahukumu. Unajua kitambo mimi niibe. Eh? Kitambo Mungu akuhukumu atumeiba. Mungu huwa anahukumu kile kitu kimekusukuma. Kile kitu ulikubaliana nacho mpaka ukaiba. Sawa? Mungu angaliange kitendo. Unajua kitendo kuna mahali kinatoka. Sawa? Sasa na Mungu unasikia? Unaona hii microphone? Ndio hii sauti usikie kwa speaker. Umeona kuna vitu ngapi hapa? Eh? Kuna microphone, na microphone pia iko na vitu vitu vitu, unaona? Kuna mahali inaenda na inakuja mpaka inaingia kwa hapa, kwa hii inaitwa amplifier. Sasa hii amplifier nayo ina mavitu vitu, alafu tena nayo imechukua power kutoka hapa. Sasa Mungu anahukumu hii power ya kutoka hapa. Hahukumu hii power yenye inaamsha hii kitu ndio iongee. Mungu anaachianga hapa. Haleluya. Umeelewa? Hata ukifikiria tu kwamba haki nikipata tu nafasi hiyo t-shirt ya fulani inaweza beba. Wewe mbele za Mungu tayari umefanya namna gani? Lakini unafika unasema kwamba nilitamani vitu lakini sikuiba. Mungu anasema tayari wewe umefanya namna gani? Ile kukubali kale ka spirit kaka kuongelesha, kakajenga, kwa sababu wizi si mkono. Unasikianga mwizi, sijui mkipata wezi au mnapiga mpaka mnaua. Na kesho bado mwingine mwenye alikuwa na yeye tena anaiba pale. Shida ni nini? Kama kuua watu na kukata watu mikono ingekuwa inamaliza wizi, si watu wangewacha. Lakini nyinyi mnachapa tu mwingine kwa gate hapo. Mnachapa tu hata yako hapo anashuhudia pia anapiga mawe. Lakini usiku ameingia tena kwa nyumba ya mwingine yeye pia. What is the problem? Charles, ni nini?